Kukusanya ushuru bila kutolewa kama vile kuwatoza akina mama ushuru wa eneo la wazi kwenye mnada ili wauze bidhaa zao kama vyungu, kamba na kadhalika, inakubalika na ni sahihi kutumia polisi katika kukusanya ushuru huo? Ni swali lake Mustafa Boya Kunai. Naam, namuona Mheshimiwa Aggrey Mwanri, naibu waziri kutoka ofisi Waziri Mkuu TAMISEMI, anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mustafa Boay Akonaay, mbunge wa Mbulu, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ushuru unaotozwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria, ushuru unatozwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 1982 sura namba 290 kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili pamoja na sheria ndogo ndogo zilizowekwa na halmashauri. Ushuru wa minada katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu unatozwa kwa mujibu wa sheria ndogo ya ushuru wa minada ya mwaka 1997 pamoja na sheria ndogo ya mamlaka ya mji mdogo wa Mbulu ya mwaka 2011. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mizunguko ya minada, halmashauri hiyo imegawa vitalu vidogo vidogo kwenye kila mnada ambavyo vimegawanywa kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Wafanyabiashara wadogo hutakiwa kulipa ushuru wa shilingi 500 kwa siku kwa kitalu, na wafanyabiashara wakubwa hutakiwa kulipa shilingi 1000 kwa siku kwa kitalu. Hivyo mfanyabiashara anayelipa ushuru huo ni yule ambaye atakaa katika kitalu siku ya mnada. Kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wanaouza kamba, vyungu na kadhalika, watakaotaka kukaa kwenye kitalu, utaratibu uliowekwa na halmashauri ni kuwaunganisha kwa pamoja kwenye makundi ya watu kati ya 5 na 10 ili waweze kuchangia shilingi 500 au 1000 kwenye kitalu kama nilivyoeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli ipo changamoto ya ukosefu wa huduma muhimu katika maeneo ya kufanyia biashara ikiwemo minada. Serikali imeliona tatizo hili na tayari imezielekeza halmashauri kuhakikisha zinatenga maeneo rasmi ya biashara na kuwekea huduma muhimu vikiwemo vyoo na maji kwa kutumia mapato yanayotokana na ushuru unaotozwa. Katika bajeti ya mwaka 2014-2015, halmashauri hiyo imetenga kiasi cha shilingi milioni 31 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo viwili kwenye minada ya Dirimu na Magang. Vile vile vimetengwa shilingi milioni 22 katika bajeti ya mwaka 2015-2016 kwa ajili ya kuboresha choo cha mnada cha Endagikokti pamoja na kujenga vyoo kwenye minada ya Daudi, Maskaroda na Endagadati. Mheshimiwa Naibu Spika, B. Mheshimiwa Naibu Spika, uwepo wa polisi katika maeneo ya minada unatokana na hitaji muhimu la kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao kutokana na maeneo hayo kuwa na mikusanyiko mikubwa ya watu. Aidha, katika zoezi la ukusanyaji wa ushuru, askari mgambo wamekuwa wakitumika kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa sheria ndogo, yani law enforcement, za halmashauri na kuhakikisha kila mtu analipa ushuru kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Susan, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la msingi ninauliza kuwa ni sahihi watu kulipa kodi wakati hamna huduma? Lakini Mheshimiwa Waziri anakiri kwamba kuna matatizo na kuna changamoto kubwa, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado huduma hizo hazipo. Je, ni kwa nini wananchi waendelee kulipa kodi wakati huduma hazipo? Pamoja na kwamba mnasema tunaendelea na taratibu, lakini ni kwa muda mrefu. Na sio hapo tu. Swali la pili ni kwa nini sasa tuzungumzie eneo la Dar es Salaam, ni kwa nini bado pale kwenye kituo cha Ubungo Bus Terminal bado wanaendelea kutoza kodi wakati mle ndani hakuna huduma yoyote, si ya maji, si ya choo? Je, huu ndio utaratibu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwanri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Bwana Yesu aliwahi kuulizwa tulipe kodi au tusilipe? Akajibu kama ifuatavyo: Mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Naomba nianzie hapo. Nchi hii isipolipa ushuru, kodi, habari zote tunazozungumza hapa zitakuwa ni kazi bure. Mimi naelewa ninachojibu. Naomba unilinde mheshimiwa, kwa sababu mimi hapa nimejiandaa vizuri, wala sina tatizo. Anachosema hapa, anachosema Susan Lyimo ni kwamba ukienda kama unatoza ushuru unategemea kwamba correspondingly pia upate huduma muhimu, ndicho anachokisema. Hii mimi kwa level ya kwangu hii siwezi kudismiss hiyo point anayozungumza pale. Na nimecheki mimi, nimeongea na mweka hazina wa kwao huyu wa Mbulu, nimezungumza naye, anaitwa Nicholas John Haraba. Nikamwambia, sikiliza bwana, nataka uniambie katika haya maeneo ya minada ambayo watu wanakwenda kufanya biashara, huduma hizi za vyoo ziko? Akasema hakuna. Akasema hivyo kama anavyosema, mimi nilikuwa nakupeleka huko ndio nakusaidia. Nikamwambia sikiliza bwana, mimi hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nitatumia mamlaka na madaraka nilionayo kama huduma hizo hazitapatikana pale. Na ndio maana tumesema hapa kwamba kuna hela ambazo zimetengwa hapa kwa ajili ya kutoa hizo huduma. It doesn't make sense kutuambia kwamba unatoza ushuru au kodi alafu huduma hizo hazipatikani pale. Hakuna mtu atakayetuelewa hapa. Nachotaka kusema hapa, kwa vile hili jambo limeletwa kwetu hapa, sisi sasa tumelipokea kama wizara na tumewaambia, na hii naisema si tu kwa halmashauri ya wilaya ya Mbulu, naisema kwa nchi nzima, halmashauri 168. Hatuwezi kuendelea kutoza ushuru mahali ambapo huduma hazipatikani. It is useless. Inafanyika kwa ajili ya nini? Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Susan uniangalie macho yangu na midomo yangu, nitasimamia jambo hili kuhakikisha kwamba eneo lile la Akonaay hawaendi kule wakaingiza minada kama hawatakuwa na vyoo, hawatakuwa na maji na huduma muhimu zinazotoka pale. That is number one. Number two, amezungumza kuhusu eneo la Ubungo. Eneo la Ubungo ni eneo ambalo nitahitaji kustudy kidogo, kwa sababu nisije nikajicontradict hapa alafu kule nikazuia mapato ya serikali asipatikane kule alafu ikawa ni tatizo. Naomba nilichukua jambo hili la Ubungo mheshimiwa, nitalifuatilia. Natoka nje nikimaliza kujibu maswali hapa nitakwenda kufuatilia sasa hivi. Nalo nikikuta kwamba kuna mikanganyiko kama hii inayosemwa hapa, I'll have to stop it.